Bwana, kwanza mimi nawashukuru sana washabiki wote wa mchezo wa ngumi ambao leo wameonyesha ukubwa wa mchezo wetu umekuwa kiasi gani. Lakini nawashukuru viongozi wa wizara nao ambao kwa namna moja au nyingine hawakuweka uzito kwenye kuja kutia nguvu kutokana na jitihada za promota Semunyu. Ni mapromota wachache sana ambao wameweza kufanya mambo kwa kiwango cha uwezo wake aliyokuwa nao yeye sasa. Hiyo iko wazi. Lakini nawapongeza maboksa wote wawili, kambi ya Tony na kambi ya Oscar. Umeelewa? Mimi binafsi Oscar sikumfuatilia sana kwenye mechi nyingi, umeelewa? Na mechi ya mwisho niliyoiona sikuamini katika uwezo wake. Kwa hiyo leo amenionyesha kitu cha tofauti ambacho sijakitegemea, na kwa hiyo inaonyesha namna gani kocha wake kwa muda mfupi ameweza kuonyesha mabadiliko ya hali ya juu kama kocha kwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo dabi ilikuwa nzuri na Tony amecheza vizuri kwa kiwango alichokuwa nje ya ulingo kwa muda mrefu. Nilitegemea labda asingecheza vile, japo sikutamani ashinde vile kwa sababu najua alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale, lakini nafikiri kwa sababu dabi zinakuwa ngumu na zina mambo mengi, kwa hiyo kilichotokea kilikuwa kimestahili yake, lakini nilikuwa natamani mimi mtu apigwe ashuke. Mogadishu ndio staili zetu, tunataka mtu apigwe apumzike. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limepita.
Champezi, tumeona wakati wewe unatamani mtu akae chini pambano lisho kwa KO. Ni kama Oscar alikuwa anaingia kwenye mfumo, lakini baadaye alienda kubadilisha viatu kuona ringi ilikuwa inateleza kwa upande wake. Uliliona hilo, ndio maana ukawa unatamani Oscar na Tony ashinde kwa KO.
Kubadilisha bondia unapopanda ulingoni, unatakiwa uwe na protector ndani, cha kwanza. Unatakiwa uwe na mouth guard za kuzuia usijing'ate, mbili. Unatakiwa uwe na viatu pea mbili, unatakiwa uwe na pensi pea mbili. Ikitokea imechanika moja, bahati mbaya haiwezi kuchanika na nyingine. Ikitokea kiatu kimekatika soli, hakiwezi kukatika soli kiatu kingine. Kwa hiyo yeye ndo anajua kama kiatu kilikuwa kinazingua au hakizingui, lakini sio kuwa kaitumia ni sheria ngeni, hapana, ni sheria kwenye boxing, ni rasmi. Kwa hiyo yeye na timu yake ndo anajua, lakini sio kosa.
Champez, kwa kumalizia, Champez, upande wa Oscar Richard kulikuwepo na kijana kapteni wake Mfaume Mfaume, na wewe ukawa upande wa Tony Rashid, upande wako umeibuka kidedea. Hiyo inampa somo gani kijana yule Mfaume Mfaume?
Sioni kama inamlenga yeye kwa sababu nafikiri boxer amesimamiwa zaidi na walimu, na kutoka kiwango kilichotoka nilichokiona kwa Oscar mechi yake ya mwisho na alivyocheza leo na Tony ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yake inaonyesha ni kiasi gani kocha wao naye amekuwa na ukomavu katika kuwafundisha. Lakini pia nampa pole sana bondia Mfaume kwa kupata majeraha. Nimeona, nilikuwa nimesoma kwenye mtandao lakini leo nimeona. Kwa hivyo na pia natoa pole zangu kama mchezaji kwamba mambo ya kimichezo yapo kimichezo, lakini sometimes vitu vinavyohusu maisha havina mjanja, havina mwenyewe na ajali na mkuta yoyote.
Neno lako mashabiki zako,
Na waomba waendelee kusapoti mchezo wetu, sio mimi tu, kwa sababu leo sijapigana mimi, lakini nimefurahishwa na nguvu ya wananchi ambao wamejaa na wameleta hamasa ya kwamba mchezo wameitika. Lakini pia promoter Semunyu aendelee kuweka nguvu kubwa kufanya kitu kikubwa kama hichi. Mimi binafsi sijawahi kuona pambano Tanzania ambalo limeweza kuleta mvuto mkubwa na kuonyesha watu kuwa na hamu nalo kama hii dabi ambayo imefanyika. Kwa hivyo nafikiri Mungu akipenda tutaona makubwa mengi zaidi kulingana na uwezo wake pamoja na watu wanaofanya nao kazi.
Una deni kwa wana Mogadishu
Sina deni, sina deni.
Champezi, ni fight gani ambayo wewe ulivyotazama imekuvutia kwenye hii dabi?
Kwa bahati mbaya sana ni fight nyingi sijaziona, nilikuwa niko nyuma na msubiri bondia kwa sababu ya kumfanyia maandalizi katika vitu ambavyo haviwezi kufanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo sikubahatika kuona. Kwa hivyo nafikiri nitaangalia kwenye marudio.
Mogadishu Family imetetea title yake na iko nayo. Sasa ni nini kinachofuata? Washabiki wa Mogadishu Family wategemee nini kinachofuata kwa Champezi one time?
Tutapigana tena, Mungu akipenda, nafasi zikija tutapigana.
mwaka uishi?
Wanachopaswa kujua ni kwamba tuna utayari, kwa sababu ni maisha, ni ajira, ndo watu wanapaswa kula, ndo watu wanapaswa kulipia adi, ndo ada za shule, tunapaswa kulipia watu kodi za nyumba, umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima tupigane, lazima maisha yaende, sio? Tutakuwa tu support, tutakuwa tu support.
Pressure ilikuwa kubwa kiasi gani wakati upo kwenye kona ya Tony?
Sikuwa na pressure kubwa, jua alikuwa anajua sio mechi rahisi kutokana na ufiti wa watu wote wawili. Nimeona tu zile body zao, yani zinavyoonekana kwamba watu wamejiandaa, wamekamia na fight ilionekana hivyo. Kwa hiyo hata ingetokea tumepoteza nisingejisikia kwamba labda kuna kitu kimetokea tofauti, kwa sababu ngumi zimeonyeshwa zimepigwa kwa kiasi gani.
Karata yako unairusha kwa nani? Juma Choki na Siku Ramadhani.
Hii fight kali sana, siwezi kumpa mtu yoyote kwa sababu wote wana akili za michezo na wote ni swasbo. Kwa hiyo nafikiri mimi pia nina cha kujifunza kwenye hii fight. Nataka nisikilize timu yangu inasemaje, lakini nitarudi kuangalia kinachofanyika. Asante.